Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Kwamba Simba mmemsajili Mpanzu, mchezaji wa Kongo ambaye ana umri wa miaka 22, ni winga ya kulia. Je, Simba mna uhitaji wa winga? Maana pesa ambayo imetumika takriban zaidi ya shilingi milioni 500 na mshahara wake ni zaidi ya shilingi milioni 700 kwa mwezi. Simba Sports Club mna uhitaji wa winga ya kulia?
Milioni mia ngapi mshahara?
Mshahara milioni 27 kwa mwezi.
Milioni 20. Nimesikia milioni 700. Nikajua nimesikia vibaya. Elia Mpanzu anakuwa winga wa ngapi? Wa sita? Winga wa sita. Mtihani. Lakini Elia Mpanzu hana timu sasa hivi. Yuko benchi. Ina maana hadi dirisha dogo ni miezi 6 hiyo.
Kuna uwezekano mkubwa kama watafanya Simba mpango mzuri zaidi, akapelekwa jina lake CAF, anakwenda kucheza kwenye michezo ya makundi kama mtapita kwenda kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Elia Mpanzu ni mchezaji ambaye anaweza akatimiza ndoto ya timu za Kariakoo. Akienda Simba ni mzuri, akienda Yanga anapata namba. Ni mchezaji very very high speed, very talented. Elia Mpanzu sio mchezaji wa kumbeza. Kwa mimi nilivyomuona akiwa kule anauwasha. I don't know sasa akija Bongo, maana Bongo ligi ya Bongo nayo ina wabongo wenye songo mbingo. Unaweza katoka huko umewaka ukaja huku ukabuma. Kwa hiyo Bongo bana wachezaji, sema bahati nzuri wachezaji wengi wa Kongo wakija huku hii ligi waga wanaiweza. I don't know ni mazingira au na wenyewe waganga wanawajua. Sio Kongo na wenyewe wako vizuri kwenye mambo ya kupulizana pulizana. Kwa hiyo Elia Mpanzu akija huku kiukweli kama Simba tutafanikiwa kumpata yule mali. Sio sound, ni mchezaji mzuri sana.
Kwa hiyo pale nani atatoka benchi? Maana ye ni winga wa kulia. Kwenye winga wa kulia mna Kibu Dennis, mna Edwin Balua ambaye kwenye nyakati tofauti tofauti tumemwona akiwa anacheza, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wapo katika kikosi cha Simba ambao wana uwezo wa kucheza winga ya kulia. Unadhani mwalimu ameona nini mpaka ana uhitaji tena wa winga wa kulia?
Yaani yule pale anaweza akasajiliwa wa kulia akacheza kushoto, au akasajiliwa wa kulia akaja kushoto akacheza kulia.
Yupo SGR Mutale.
Yaani mimi Joshua Mutale na Ladack Chasambi, mimi naondoka na Ladack Chasambi bila kupepesa macho.
Bwana we.
Joshua Mutale bana, mimi naona sifa walizompa na mchezaji aliyesajiliwa naona ni watu wawili tofauti. Mimi nadhani kipindi Ahmed Ally nahisi kabisa hisia zangu zinanituma alipewa jina la Mpanzu. Ushanisoma zile sifa aso Mutale.
Sio Mutale.
Yaani zile sifa za SGR anazopewa zilikuwa ni sifa za Elia Mpanzu. Kwa sababu ukiangalia speed, work rate, ufungaji na nini na nini ni walimuita kabisa ni kipimo cha umri kwamba ni bwana mdogo, lakini ukiangalia Joshua Mutale sio mtoto, ni mtu mzima. Yaani hata picha inakuonyesha kwamba huyu ni faza huyu. Kwa hiyo unakuja unagundua kwamba jina lililopelekwa na aliyesajiliwa ilikuwa ni watu wawili tofauti. Mimi na kwangu Joshua Mutale namuona kama kafeli kabisa.
Kwa hivi sasa Joshua Mutale jina la SGR mnataka mumvue mashabiki wa Simba?
Mimi nishamvua, hana spidi hizo. Ushanisoma kwa sababu unajua sio shida kukimbia, mbio zako zina faida gani kwenye timu? Sio shida kukimbia, una assist ngapi? Unafunga au unakimbia tu ili mradi ukifika mbele hamna mtu unarudi tena nyuma. Kwa hiyo SGR mimi nadhani pale bana wangetafuta tu mbadala wake. Na FK moment Fadlu Davids amwamini Ladack Chasambi, ni mchezaji mzuri. Kama tutamwamini Ladack ana uwezo wa kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine, kijana watu. Wale ni wachezaji wenye mapenzi. Huyo Joshua Mutale yule ashaye kuposti picha kavaa jezi ya Yanga kwa hiari yake akiwa bado yuko Zambia kule. So ulionaga ile picha? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye moyoni mwake Yanga inaishi. Sasa ukicheza sasa zile jezi, kuvaa jezi ya timu fulani lazima unaikubali.
Kwa hiyo sasa mchezaji kama huyo ambaye anajua goli lake linaenda kuwashusha Yanga point, atafunga wakati ana timu ya ndoto yake ni ile. Kwa hiyo angetafuta wachezaji wenye uchungu wa kuipigania Simba ndo akawapa nafasi. Fadlu Davids, Ladack Chasambi kawakosea nini? Kama ni nani ni kiwango chake kibovu ni majeraha aseme. Lakini mnamwona bwana mdogo yuko fiti sana. Lada yuko fiti, hata ukimwangalia physical appearance yuko fiti. Kwa hiyo ifikie moment Ladack Chasambi apate namba.
Sasa Mchome, tunakwenda kuweza kuishuhudia Simba Benjamin Mkapa ikiweza na kusaka rekodi ya kwenda makundi tena msimu huu. Unadhani mechi itakuwa rahisi kiasi gani ama mechi itakwenda kuwa na ugumu kiasi gani dhidi ya Al Ahly Tripoli ambayo mmetoka nao sare nchini Libya?
Yaani kwanza hiyo rahisi kiasi gani weka X. Ile mechi sio rahisi. Yaani ile mechi unajua, sikiza nikwambie kitu. Wale jamaa tungetaka tuwamudu, tungewababua kule kule kwao. Ukaona una goli la ugenini alafu unakuja na home advantage. Kwa sababu gani? Wale pale la Tripoli ni wadogo kuliko sisi kwenye lenki za kafu, kimafanikio, kila kitu. Sisi ni wakubwa kuliko wao. Kwa hiyo kipindi sisi tunaenda kule, mimi niliamini kabisa Simba tunabutua butua. Lakini Mungu si Athumani, mbinu za kocha wetu akaenda kuweka gadi. Gadi muda wote haitoi.
Taki basi kweli kweli.
Yaani muda wote hatuitoi. Sasa kile kitu kwa mechi za kimataifa sio kitu kizuri. Kwa sababu gani? Na kurudisha nyuma kidogo, 2019 ilikuwa mwezi wa 8 hivi. Tulichezaga na Udisongo. Ikawa hivi hivi, tukaenda kwao tukaweka gadi. Tukiamini tunakuja kwa Mkapa, tunakuja kufanyaje? Kumuua. Na kipindi hiko Simba ana watu, acha hawa. Simba alikuwa kuna ule Fraga. Umeelewa? Pakuwa kuna viungo hapo, kuna ule Mbrazili anaitwa Da Silva Sinani ule Mbrazili. Palikuwepo kuna Shibobu. Umeelewa? Palikuwepo kuna Nungunungu wa moto. Mkude wa moto. Aya, ukipanda juu yake pale unakutana kuna Chama. Chama kweli so oya, Chama wa moto. Chama kama huyu wa Yanga sasa hivi. Ndio yule alikuwa kule. Chama wa moto. Mbavu sasa hiyo kuna wanaume wako kule. Pale mbele kuna Kagere. Jean Papa Boko. Umeelewa? Kagere wa moto. Nyuma huku kuna miamba kweli kweli. Mohamed Hussein, Shomari Kapombe wa moto. Erasto Nyoni wa moto. Ukiangalia tunasema Simba, Aishi Manula amewaka, tunasema Simba hii hapa tumemaliza mechi. Mungu alivyo, dakika ya 13 luismiquissone anatia chuma hapa. Ngwa. Ngwa. Hey, watoto wamerudi nyuma wameka kambi. Piga nikupige, piga nikupige, dakika 45 ngwa. Watu tunaamini kipindi cha pili muuni anachomoa mnyama huyo baya ubwela. Kudadadeki. Dakika 85 tunapata penati, Sheva yule anachezewa Miraji. Refa anafunika goli 1-1, dakika 90 pyepye. Aya, nani anaenda? Simba katoka. Kwa hiyo hii sare mimi nilidhani tutajifunza kwenye zile historia. Unajua unapoenda ukashinda ugenini, wewe ukija nyumbani unakuwa hauna mzigo mkubwa. Sasa this time tunaenda kucheza na Al Ahly Tripoli. Tunaenda kumzuia asipate goli. Cha kwanza, ukimzuia asipate goli, inabidi wewe kipindi hicho hicho ushambulie upate goli. Yaani ujilinde na ushinde, sio kazi rahisi. Lakini kule kwao ukienda ukafungua booster zako yani, hata ukipigwa si kwao. Lakini wewe upambane kule upate nini? Goli. Kwa mfano siku ile tungepigwa labda 2-1. Ema tungerudi Bongo tutafuta goli hili. Shughuli imeisha goli moja tu shughuli imeisha, watu wanaenda zao makundi. Lakini this time tuna shughuli kwa sababu yule Mwarabu hana cha kupoteza tena, na ile performance mbovu tulionyesha kwao imewa motivate wale wachezaji wao na kujiona kwamba Simba wanaiweza. Kwa hiyo itakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli, na tusipojiandaa vizuri hao Waarabu wanaondoka kifua mbele.
Sasa tumeona Waarabu walivyotua katika uwanja wa ndege, wamejaza mabodyguard wa kutosha kweli kweli. Hii inatengeneza tafsiri gani Mchome kuelekea katika mchezo wa Jumapili?
Wanaijua Simba vizuri. Ukiona ile tahadhari wanaichukua, ina maana wanaijua timu vizuri. Unajua mpira wa Afrika umekuwa na fitina nyingi sana za nje ya uwanja. Fitina ni nyingi sana. Sasa inaonekana wale Waarabu walishafuatilia sana.
Washafuatilia sana. Na hii mechi haitakuwa rahisi bro. Angalia maandalizi wanayoyafanya. Waarabu wamechukua kenta la kupaki mizigo. Oya, maandalizi sio masiara yale.
Kabisa mzee wangu.
Yaani wana maandalizi makubwa sana na wana tahadhari zote. Kwa mimi nadhani hata mule uwanjani, yaani watakuja na tahadhari milioni kidogo. Kwa hiyo muangalia mabodyguard walivyokodi. Sababu bodyguard walikuwa wanamlinda nani? Mabululu. Yaani I don't know. Yaani hawataki hata ugusane nao. Yaani hawataki umguse mchezaji wao, wanajua kabisa Tanzania ili tushinde inabidi tuende kwa style. Na hiyo style wanayo Al Ahly. Kija Bongo anakuja na vitu vyake hadi maji ya kuoga. Hadi maji ya kuoga anabeba kwenye ndege. Sio kazi rahisi. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata wenyewe wamejiandaa ubaya ubwela. Kwa hiyo tutashinda, lakini haitokuwa rahisi, na kama kufungwa pia haitokuwa rahisi.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.